Joro. Joro. Mume wangu, yani ni mkojo huu ni mpya kabisa wa asubuhi. Yani huu ni wa asubuhi. Mvua ishanyesha kama vile umenipa mbegu nikalime.
Aya, nishaharibu tena. Mke wangu, naomba unisamehe. Nisamehe bure. Nilitamani sana niamke mke wangu, lakini ni ndoto. Nimeota nipo kule kwa mama yako kule, tumeenda kule, nimeenda chooni kukojoa. Nashangaa nakojoa mkojo hauishi. Hata hapo mimi najua niko chooni. Nashangaa unanishtua ndo niko hapa kitandani.
Hebu acha stori za bunwasi. Yaani unaacha tukae mundani, tutafute watoto, tuzae basi, tulee watoto, unaanza habari za mikojo. Unajua wewe ni mtu mzima. Sasa sikia, nimechoka kuanika mikojo. Leo zamu yako, nyanyuka katoe godoro.
Sasa mimi nitaanzaje kutoa godoro? Watu watanionaje mimi? Yaani leo hii nitoe godoro eti nje, naenda kuanika nimekojoa kitandani. Mke wangu kweli? Si aibu hiyo?
Kwa mimi sioni aibu. Mimi sioni aibu. Sasa mimi leo nitafua tu mashuka, godoro zamu yako utatoa godoro.
Ah. Kwa mke wangu ndo ananikazia. Na unanuka kweli mke wangu yani. Za asubuhi jirani.
Salama. Melisa, vipi mwenzangu? Mlikuwa mnacheza mdako humo ndani? Asubuhi asubuhi yote hii unatoa godoro kwenda kuanika nje wakati tunajua fika humo ndani hamna mtoto. Kulikoni?
Monica, usianze. Usinitafute kabisa. Kwani wewe godoro huna? Na wewe utoe kwako ulianike? Umbea tu.
Shoga yangu, mimi nilikuwa nauliza tu kwa sababu najua nyie hamna mtoto, nani atakuwa amekojoa kwenye hilo godoro?
Aya, sasa subiri nikupe faida. Nimekojoa mimi, nimelala, nimeota, nimekojoa. Sema lingine.
Sasa shoga yangu, wakati mwingine uvaege pempasi. Si unajua mkojo wa mtu mzima ni asidi.
Monica, usinitafute. Usinitafute kabisa. Uache umbea, hizo shobo. Tena shobo mbonyeo. Bichwa kana nasi.
Shoga yangu samahani, mdomo ukoma.
Ona unavyonizalilisha mume wangu. Unanizalilisha. Yaani nabeba msalaba wako aliyakuwa mwenyewe upo. Kweli mume wangu?
Mke wangu, ndio maana tumeambiwa kuwa sisi ni mwili mmoja. Jitahidi kubeba msalaba wangu, hata mimi pia nitabeba wa kwako.
Msalaba gani? Kwa hiyo wewe unaniombea mimi kifo, si ndio?
Simaanishi hivyo. Mimi ninavyokupenda wewe, ukifa leo hii mimi nitaishi na nani? Eh? Mke wangu, mbona hata wewe hujui kusoma na kuandika? Na herufi unachanganya, kwenye R unaweka L, kwenye L unaweka R. Mbona mimi sijamwambia mtu yoyote? Nikajaribu kubeba msalaba wako, nawe beba wa kwangu mama.
Sawa mume wangu, lakini mume wangu wewe, yani wewe unajua kabisa tuna chumba kimoja kama duka la mangi na humu ndani kila mtu anataka aingie, mimi nawaishia nje kila siku. Ni aibu bwana, uache kukojoa, mkojo wako unanuka.
Mke wangu, mimi sipendi kukojoa kitandani. Hii hali inanitesa ndani ya moyo wangu kabisa, inaniumiza vibaya mno. Umeona, na umri wangu hii ni aibu. Lakini sasa nitafanyaje? Sasa hivi kitu ambacho nakifikiria, hata nikiwa kazini, mkojo ukinibana nitakupigia simu, mke wangu, mkojo umenibana, ili unikumbushe kwenda kukojoa. Nikizoea hali hiyo, hata nikiwa hapa nyumbani tumelala, mkojo ukinibana nitakuamsha mke wangu, nipeleke chooni nikakojoe.
Tufanye tu twende hospitali. Mimi nimechoka. Nimechoka mume wangu, hii hali ya kunuka mkojo, mkojo wako unanuka vibaya. Nimechoka.
Sasa mke wangu, huko hospitalini nitasemaje?
Utamwambia dokta kuwa nimemleta mume wangu kikojozi?
Mficha uchi azai mume wangu. Tunamuelezea daktari halisi.
Ni sawa mke wangu, lakini hiyo ni aibu. Wale wasomi unaenda kuwapelekea ugonjwa wa kukojoa kitandani kweli? Si unaniaibisha mume wako kule. Nisaidie mke wangu, sijui tutafute namna gani mimi ya kupona, lakini usinidhalilishe mbele ya wasomi mke wangu. Tujisikia vibaya mwenzio.
Wewe mwanamke.
Nikasema nakutana wewe hapo. Shoga unatokea wapi?
Shughuli yangu hapa nimetoka hapo dukani, nimekosa ninachokitaka na ulienda duka la hapo chini.
Mwenyewe na zangu hivyo, kazurule huko.
Alafu sikia, baadaye nilikuwa nataka nije kusuka. Maana ya manywele yangu tangu nifumue mpaka sasa hivi.
Na nilivyomisi pesa yako sasa.
Wewe naye kwa kupenda pesa kama benki.
Pesa sabuni ya roho shoga yangu. Upo. Alafu Melissa, wewe na Monica mna nini?
Monica.
Hey. Kaniambia vitu vya ajabu mpaka naona aibu kusema.
Ehe. Amekwambia nini? Manake huyo ni mbea. Sijapata kuona.
Kaniambia unavyostua shoga yangu. Unakojoa kila siku unaandika godoro. Mpaka ile mpenzi wako si jioro, si jioro sijui anataka kurudisha kwenu.
Mimi nina fistula. Monica sijui ananitafuta nini yule mwanamke. Monica sijui ananitafuta nini yule mwanamke. Naona mimi nina fistula.
Mimi siwezi kuamini. Ila nimeamua tu kuuliza kwa sababu ndivyo nilivyoletewa. Ila wewe ni shoga yako kumbuka. Nimeamua tu kukuuliza. Ila shoga yangu usijali. Wewe tafakari. Ila yule ndo shoga yako. Upo? Baadaye.
Haya, baadaye basi.
Haya, poa.
Una changamoto gani ndugu yangu? Kwa sababu sijakuzoea kuwa na hali hiyo. Mimi nimekuzoea wewe ni mtu yule ambaye umechangamka. Ukifika hapa ofisini ni mtu ambaye una furaha. Ni nini ambacho kinachokuchanganya?
Unajua nini kaka? Yaani heri ningeumwa hata tumbo au kichwa au malaria. Umeelewa? Lakini tatizo langu ni kubwa mno. Najitahidi kuhangaika kutafuta namna ya kutatua ili nashindikana. Sielewi nitafanyaje ndugu yangu.
Mimi nadhani ingekuwa vyema zaidi ungeweza kuniambia ni nini ambacho wewe kinachokusumbua. Kwa sababu mficha maradhi kifo humuumbua. Ni bora uniambie mimi ndugu yako, nijue ni namna gani naweza nikakusaidia.
Kaka, natamani nikueleze kila kitu, lakini hofu yangu kubwa ni kujivua nguo na kujiweka hadharani, kwa sababu nitachekwa tu na watu. Mzee wangu, lazima uwe na kifua cha kustahimili tatizo langu.
Mimi na imani, unajua sisi wanaume tumeumbiwa nini? Sisi wanaume tumeumbiwa koromero. Sisi wanaume tumeumbiwa kifua cha kuweza kuhimili changamoto. Sasa mimi binafsi ni ndugu yako, usiponieleza mimi utamueleza nani? Sasa unapokaa nalo kimya, huwezi jua ni namna gani naweza nikakusaidia wewe ukaepukana na hilo tatizo lako. Sisi wanaume tuelezane, tuangalie namna ipi ambayo tunaweza tukasaidiana na kila kitu kikakaa sawa.
Kaka, ni kweli mimi nina shida kubwa sana, na tatizo langu kubwa mimi nakojoa kitandani, na hii imekuwa kero kubwa sana kwa mke wangu. Hata mimi inanikosesha amani. Nimejitahidi kuhangaika kila kona kuhakikisha natatua hili tatizo, lakini nashindikana. Sielewi wapi naweza nikapona hicho.
Okay.
Hiyo sio tatizo kubwa sana. Usijali. Kuna mtu mimi nafahamiana naye kwa nafasi kubwa, yeye anaweza kukusaidia. Kwa hiyo kuwa na amani.
Kaka, nimehangaika sana, nimetafuta wataalamu kila kona, nimetumia mitishamba, lakini mpaka leo sioni nafuu yoyote.
Kwa asilimia kubwa naamini ninachokizungumza, maana huyo ni bingwa wa haya matatizo yako.
Ndugu yangu Msofe, kama utaweza kunisaidia nikawa safi kabisa, hakika nitafanya chochote kwa ajili yako. Nitakupa zawadi ndugu yangu, tutafuta kwa gharama yoyote, ili mradi niseme shukrani ndugu yangu.
Wewe kuwa na amani, tufanye kazi. Nani Juma?
Kwa nini umenipiga?
Unashangaa kukupiga? Hivi mbona kwa nini unanifuatilia? Yaani umetoka nje huko, umetangaza kuwa mimi nina fistula. Umeona haitoshi, unakuja hapa unanusa sana godoro langu. Unataka nini wewe mwanamke?
Mimi nimenusa tu ili nijue kama bado linanuka au bado.
Wewe linakuhusu nini? Kama linanuka au linanukia? Linakuhusu nini? Sikia nikwambie binti. Kama wanaokuogopa ni hao mbwa wenzio, lakini sio mimi. Nitakuja kukufumua. Utaamini.
Eh bwana nimeshakwambia mimi sina cha kukutafuta. Wewe ndio una force kiki kwangu. Ndio maana mpaka bao umenipiga. Kama sio kutaka kiki nini?
Kiki ipi? Kiki ipi ambayo unazungumzia wewe? Kutwa uachi kuniandama katika mambo yangu. Wewe mbona una shida upo kama kope? Kama wanaokuogopa ni hao wenzio, sio mimi. Mimi kwangu wewe kama kitoto tu kidogo. Nitakuja kukuzibua.
Kelele bwana, sina muda wa kujibishana na kikojozi kama wewe.
Unasemaje wewe mbwa?
Njoo. Njoo nilipo kibongo nikukalie. Njoo. Njoo nikukalie. Nisaidiani! Watu! Mangu!